Tukimshangilia kwa makofi na vigelegele.
Mungu ametuunganisha mimi na wewe. Karibu yangu, popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe.
Piga makofi na vigelegele tafadhali. Kama unaweza kuruka ruka.
Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako.
Kamatia DJ, kamatia DJ. Namtaka bi harusi jamani. Kwako bi harusi.
Napenda kumkaganise, karibu sana.
Piga makofi na vigelegele jamani. Tuwe pamoja naye. Piga makofi na vigelegele tafadhali.
Huyu ndiye chaguo langu, huyu ndiye chaguo langu, huyu ndiye chaguo langu, huyu ndiye chaguo langu. Wenye kusema waseme. Huyu ndiye chaguo langu,
Wamependeza kweli kweli. Sio mitini.
Huyu ndiye chaguo langu, huyu ndiye chaguo langu, huyu ndiye chaguo langu, huyu ndiye chaguo langu. Wenye kusema waseme.
Aha. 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 Asante. Leo ni siku yao maalum kabisa jamani. Mwenye wivu chukua kamba nenda kule, mtu uko mbali tusikuone.
Kuna wakati
Piga makofi basi ana wivu.
Atafurahi sana kwa hayo maneno, maneno, maneno matamu hayo maneno ya mdomo wako mazuri, maneno matamu hayo maneno ya mdomo wako, maneno matamu hayo maneno,
Wewe mwenye zawadi kamuone Edison.
maneno matamu hayo maneno ya mdomo wako, maneno ya
Wamependeza kweli kweli. Wamependeza kweli kweli. Asante DJ Kamatia. Asante. Asante. Asante DJ. Basi wapendwa wetu, karibuni katika ukumbi huu. Mnasubiri siku zote. Basi DJ utanipa mziki kidogo, waje wakae kwenye kiti chao, zoezi la ratiba liendelee. DJ. Wamependeza kweli kweli. Tia DJ. Asante, asante. Basi maharusi wetu pamoja na wasimamizi, matroni na patroni, kwa heshima na taazima naomba niwaweke chini. Asante. Basi tunaendelea sasa na ratiba yetu rasmi. Wewe ambaye uko mbali na eneo hili,
Napenda wote tukae tayari kwa ajili ya sherehe hii, lakini awali ya yote tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Basi niombe popote pale ulipo, Kwa kumheshimu Mwenyezi Mungu, fumba macho ili tuweze kuomba kwa ajili ya sherehe hii. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu uishiye juu mbinguni. Asante kwa harusi hii ya vijana wetu hawa wawili ambao wameungana, na asante kwa makutano wote ambao wamehudhuria kwenye sherehe hii. Naomba ukawabariki baraka nyingi kwa ajili ya maisha yao. Asante Yesu Kristo, wewe uishie juu mbinguni. Naomba Baba Mtakatifu uweze kubariki mkutano huu. Ninakushukuru nikiamini kwamba baraka zako zitatawala kwenye sherehe hii katika jina la mwanao Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Asante DJ. Kamati ya DJ, kamati ya DJ. Wewe mpendwa ambaye uko mbali, sogea mahali hapo jamani, kuna mambo mazuri, sio mchezo. Basi tunaendelea na ratiba yetu. Ratiba inayofuata ni makaribisho. Namuomba mwenyekiti wa kamati ya maandalizi pamoja na kamati yake ndogo mwingie ukumbini hapa.
Kitu kitaenda sawa. Kuna chakula, kuna vinywaji, kuna keki, kama unavyoona harusi wetu wamependeza. Karibuni sana jamani. Haya, namkaribisha.
Okay, kwa majina naitwa Emilian Daniel, ni katibu wa shughuli hii. Karibuni sana wageni waalikwa, kila kitu kipo, mtakula, mtaondoka, usafiri upo, mziki hadi kesho saa 8 mchana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Evaristi Bijumgumye Lugabanya, ni mwana mazingira. Unapoona mandhari hii yote ni sawasawa na jinsi ambavyo tumeweza kuiplani, na kama unavyoona inapendeza, haipendezi? Karibu sana ili tuweze kusherehesha.
Asante DJ, naomba watoe burudani. Baada ya kwaya kutoka Kimamba, kwaya kutoka Nyambeni mtajiandaa, wote mtaimba nyimbo moja moja. DJ, niletee kwaya kutoka Kimamba.
Nitaomba nitambulishe kila kundi na kila mmoja kwa nafasi yake aliyekuwepo hapa. Nitaanza ngazi ya juu kabisa, ndipo nitamaliza na ngazi zinazofuata. Cha kwanza nitaomba nimtambulishe kwenu mtu ambaye ameshika nafasi pili baada ya mamangu mzazi, na si mwingine ni mke wangu kipenzi Getruda, popote aliposimame. Mtu wa pili nitaomba nimtambulishe babangu wa kiroho, msimamizi wangu katekista, popote alipo. Mtu anayefuata ni mtu aliyeshika nafasi ya kwanza katika maisha yangu, ambaye alinifanya niwepo hapa duniani kwa uwezo wa Mungu. Nimtambulishe kwenu mamangu mzazi, popote alipo asimame awasalimie. Anayefuata kwa namna nyingine naweza nikasema ni babangu, lakini ni shangazi yangu, dada yake na babangu. Kwa hiyo nasema babangu kwa sababu ni dada wa baba. Popote ulipo shangazi yangu, naomba usimame.
Nafasi inayofuata nimtambulishe baba pia mlezi kwangu, nimekuwa naye kwa muda mrefu mpaka nafikia hatua hii. Popote alipo baba mlezi asimame. Peke yake kaambatana na ubavu wake, kwa hiyo nitaomba naye asimame awapungie mkono. Nafasi nyingine napenda nimtambulishe kaka yangu pia yupo hapa ambaye ni binamu yangu, kwa hiyo popote alipo anaweza akawasalimia mkamwona. Kuna kaka zangu wengine ambao nipo nao katika mazingira ninayoishi, ni kama ndugu, kama jirani, watu ambao tunasaidiana katika mambo mbalimbali, ushauri. Popote walipo kaka zangu wasimame. Kila mmoja hapo ana mwenza wake. Sasa sijua wenza wao wapo, popote walipo nao wasimame. Pia nifate mwakilishi wa UKWAKATA ngazi ya parokia kwaya Katoliki, popote alipo nilimuona. Pia kuna vikundi vya kitume, vikundi vya kwaya na jumuiya mbalimbali ambao tupo nao katika mazingira ya kiutumishi. Napenda nitambulishe, kabla sijatambulisha hao, nitambulishe walezi wa kwaya ya Maria ambayo ni kwaya na hihudumu, popote walipo wasimame. Nafasi hiyo niwakaribishe pia wanakwaya wenzangu wa kwaya ya Maria popote walipo wasimame watusalimie. Kanisani pale kwaya ya familia popote walipo nao pia watusalimie. Nina dada zangu wa kazi, dada wa shughuli kutoka mji kasoro bahari huko huko, walikuwepo leo kanisani, wametutumbuizia sana. Niwasimamishe dada zangu wa shughuli popote walipo kutoka Kimamba, wasimame kwa vigelegele na shangwe, wasalimie watu. Hawapo wakiambatana na Mr. Chovuga, popote ulipo na kundi lako, hebu naomba msimame. Zinazofuata nimalizie wanajumuiya wenzangu, jumuiya Mtakatifu Cecilia, popote walipo, wawakilishi waliopo watusalimie pia. Hamjatengwa, tupo pamoja. Naomba niishie hapo. Msifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum.
Piga makofi na vigelegele tafadhali. Basi tunaendelea na zoezi la utambulisho. Bi harusi, tunaomba usimame utambulishie familia.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Napenda kumtambulisha baba yangu mzazi popote alipo asimame awapungie. Na pia napenda kumtambulisha mama yangu mzazi popote alipo apungie mikono. Napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi ambaye alinifanya leo nipo hapa mpaka watoto mnaniona. Napenda kumsimamisha mume wangu Godfley Kawaganise. Na pia napenda kumtambulisha shangazi zangu popote walipo wasimame. Napenda kuwatambulisha mama zangu wakubwa popote walipo wasimame. Kutambulisha mama zangu wadogo popote walipo wasimame wapungie mikono. Napenda kuwatambulisha baba zangu wadogo popote walipo wasimame. Napenda kuwatambulisha wajomba zangu popote walipo wasimame wapungie mikono. Napenda kuwatambulisha madada zangu popote walipo wasimame wapungie mikono. Kuwatambulisha wadogo zangu popote walipo wasimame wapungie mikono. Na pia napenda kuwatambulisha marafiki zangu walionifuata kutoka Mikumi, kutoka Ulaya Mbuyuni, napenda wasimame wapungie mikono.
Kuwatambulisha wanakwaya wa kwaya ya Mtakatifu Maria na kwaya ya Mtakatifu Familia popote walipo wasimame wapungie mikono. Kwaya wa Kimamba ambao waliotuimbia kanisani leo nawashukuru sana. Napenda wasimame wote kwa ujumla wapungie mikono. Kulisha watoto zangu wote walipo wasimame wapungie mikono. Nashukuru sana. Na pia napenda kumtambulisha msimamizi wangu, mama yangu aliyenisimamia leo, napenda kumtambulisha alipo popote. Napenda kuwatambulisha makaka zangu popote walipo wasimame wapungie mikono.
Asante, asante. Basi ili kuokoa muda, zoezi linalofuata ni zoezi la kucheza ngoma za nyumbani. Kwa hiyo hapa tunacheza sangula. Ngoma nyingine ya baba ni ipi? Tunacheza ngoma ya Kingindo. Ngoma ya nyumbani nyingine ambayo nimesahau, Muhehe mama naye nani?
Ngoma zipo nyingi, lakini tunaomba kama na wimbo unaitwa Nguruvi Nyarusungu tuwekee.
Ngurui Nyarusungu. Wanataka Ngurui Nyarusungu. Basi wakati wakiwa wanaendelea kucheza hapo, mtafutie ngoma ya Kingindo. Kamatia DJ. Kamatia DJ jamani. Familia. Kamatia DJ. Kamatia DJ. Asante. Piga makofi na vigelegele. Jamani, ndoa yoyote, wote siku yoyote lazima kuwe na ngoma za tamaduni. Watu wakioana basi makabila yanahusika hapo. Piga makofi na vigelegele.
Kwa heshima na taazima, kwa imani zenu mnaweza kushika kisu hicho. Kwa pamoja mtashika kisu hicho, mtanyanyua juu, mtapiga ishara ya msalaba, mtakata keki mara moja. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Shusha taratibu ukiwa unakata keki mara moja. Piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele tafadhali. Sijasikia bado. Asante, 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 asante. Asante. Kama una uzoefu na kukata keki, tukatie vipande vinne kwa ajili ya maharusi. Matroni, karibu. Basi bi harusi, mgeukie vizuri mume wako. DJ, sikupati. Sikupati. Nataka nyimbo maalum kabisa. Hili ni zoezi maalum. Piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele tafadhali. Wow. Piga makofi na vigelegele tafadhali. Asante.
Sura lete huko kidogo.
Piga makofi na vigelegele tafadhali. Amazing. Asante. Patroni, unaweza kuchukua kipande. Wachoyo wa makofi na vigelegele jamani.
Dada.
Kwa heshima na taazima, bwana harusi anakabidhi keki kwa wakwe zake. Matroni, sogea upande huu. Bwana harusi utashika kipande, utamlisha mama, utamlisha baba na wote kwa ujumla. Piga makofi na vigelegele tafadhali.
Siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu
Shikeni wote wawili. Shikeni.
kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Sogea, angalia huko kidogo.
Basi bi harusi utashika vipande vya keki hapo kuwalisha wakwe zako.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Shike bega. Sahani hiyo mama.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Na hapa tulipo ndio siku yetu muhimu ya
Asante DJ, asante DJ. Basi oh, kumbe alikuwa bado shemeji.
Mishe na shemeji. Anamalizia kwa mume hapa.
Asante cameraman. Wageni wengine na familia keki.
Kidogo kidogo.
Ya harusi.
Sahani ukishampa inaonekana.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na
Umejifungua, walitabiri juu ya uchumba wako, miezi michache uchumba wako utavunjika.
Wewe mwenye 5,000 unaweza kusogea kula keki mwanafamilia.
Kwa neema ya Mungu umefunga ndoa, hicho kizunguzungu kimewapata kizunguzungu.
Piga
Nyumba za kupanga, leo uko Mwananyamala, kesho uko Tandale.
mwenye 1,000 jamani, sogea kula keki hapo.
Walizoea
Alaikum. TAG, KKT, Lutheran, pia Anglikana. Bwana Yesu asifiwe. Naam, nimesimama hapa ni kijana mwenye kutoa neno. Ukiniangalia utaniambia mdogo, lakini ni mzee kulingana na maneno yaliyokuwa ndani ya kichwa changu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa furaha kubwa nikipenda nimwambie neno kijana wangu Godfrey Kawagise ni kwamba kijana wangu umempata msichana mzuri Getruda, kijana mtaratibu, msichana mtaratibu sana, mwenye busara, mwenye utaratibu, mwenye kujali mtu, mwenye kukaribisha wageni, mwenye sifa zote, lakini pia ni mzuri sana, sio mweusi. Tafadhali naomba umtunze. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia Bwana Godfrey, huyu ni kijana mtaratibu sana, mwenye busara zote. Wanasema Waswahili, mgema akisifiwa siku zote tembo hutia maji. Bwana Yesu asifiwe. Kukusifia kwangu na namna ambavyo nakufahamu, tafadhali usibadilike. Naomba uendelee kuwa hivyo hivyo, kwa maana ukibadilika mimi utakuwa umenitia aibu niliyosimama hapa mbele yako. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana wangu Godfrey, Getruda anajua kupika. Kwa ambavyo mimi namfahamu Getruda, anajua kulima. Sisi ni wakulima. Lakini pia Getruda anajua vitu vyote ambavyo unahitaji. Tafadhali msikilize. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kiama kwa upande wa Getruda, mtoto mzuri, ndugu yangu. Naamini ananipenda nami nampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Getruda, bahati nzuri umempata Mr. Godfrey. Ni kijana ambaye mtaratibu sana, ni kijana ambaye ana nyadhifa fulani kwenye upande wa rasi kule wa Katoliki, ni mpiga kinanda. Kwa hiyo jitahidi sana, umjali sana, usiwe kama wale wanasema mume wangu chakula kile, mume wangu angalia mboga ipo pale kwenye kona. Utakuwa haujamtendea haki Bwana Godfrey Kawagise. Tafadhali mtunze, mheshimu, mjali, msamini, wakaribishe ndugu zake kama ndugu zako. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maneno hayo Bwana, ndugu zangu, nawaombea maisha mema. Mimi ni mtu ambaye nimefunga ndoa wiki iliyopita, Jumamosi ile iliyopita nifunga ndoa na pete yangu hii hapa. Tafadhali, aliyekuwa ananihitaji kwa sasa amechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Amina sana.
Asante, asante. Zoezi linalofuata jamani, maharusi wetu kucheza muziki wa pamoja. Wakati maharusi wetu wanacheza muziki wa pamoja, zawadi ziandaliwe.
Iko neema, neema tufanyayo tumebadilika.
Piga makofi na vigelegele tafadhali.
Amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba.
Popote ulipo unaweza kunyanyuka kucheza pamoja nao.
Jana nililia mwenzio, amenitengeneza huyu baba.
Na godoro kama mnavyoliona, ili wakaanze maisha yao mazuri, sio kwenda kulala tena sehemu nyingine chini. Wote wanakabidhi hapa hapa, nyote mkiwa mnaona, hamna kuongopeana hapa. Baba, hongereni sana jamani.
Mama mzazi wa bibi harusi, unaweza kujiandaa huko ulipo. Niletee mama mzazi wa bi harusi.
Huyo ni chaguo lako, alizaliwa kwa ajili yako, ameumbwa kwa ajili yako. Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
Asante, asante, asante.
Hata kama beba ndege, hata kama endesha guta, hata kama ni kilema, hata kama ni kipofu, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako. Hata kama tembeza mboga, huyo ni chaguo lako. Usiwe uwanja wa mapambano, kila mara mbembelezane, kila ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, huyo ni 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 chaguo lako, chaguo lako.
Asante DJ.
Sikia walimwengu wako, alizaliwa kwa ajili yako, ameumbwa kwa ajili yako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, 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 chaguo lako.
Hiyo ni familia nzima ya Bwana Godi.
Ni mwenu iwe amani, usiwe uwanja wa mapambano, kila mara mbembelezane, kila mara muombeane, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako. Tangulizeni Bwana Yesu, atawale maisha yenu, huyo ni chaguo lako.
Umenizunguka zunguka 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 zunguka. Mungu wangu nakushukuru kwa wema wako, hapa nilipofika, acha niseme wema wako ni wa ajabu maishani mwangu. Wema wako Baba umenizunguka, nimepita milima na mabonde Jehova, hapa nilipofika wewe Ebeneza, hapa nilipofika acha niseme ukuu wako, uweza wako Baba wa ajabu, wema wako umenizunguka Baba, acha mimi nikusifu, acha nikutukuze, acha mimi nikuinue, acha mimi nikutukuze jina lako Baba, zunguka, kazini kwangu Baba uzunguke, zunguka, zunguka, zunguka,
Basi mnaweza kuunga kikundi cha kwaya ya kibaba, mnaweza kuunga hapo kuokoa muda. Baada ya hapo, yeyote mwenye zawadi yake ambayo imeandika kwenye daftari hili.
Haya, kutoka Kimamba mnaweza kuunga nyuma jamani, kwa muda.
Nimekukubali wewe uwe mume wangu, ili tuishi pamoja katika pendo. Rebeka naitika mume wangu, njoo twende sote nyumbani, ili tuishi pamoja katika pendo. Godfrey mume wangu, nimekubali kuwa na wewe ili tuishi pamoja katika pendo.
Wewe ndiwe ua langu na pambo la moyo wangu.
Wewe ni faraja yangu nikiwa na huzuni, na unanipa furaha moyoni mwangu.
Kitu na kipenzi
Rebeka naitika mume wangu, njoo twende sote nyumbani, ili tuishi pamoja katika pendo. Godfrey mume wangu, nimekubali kuwa na wewe ili tuishi pamoja katika pendo.
Kanyage miba nipite, huruma yako mama. Ushinde na jamii nishibe, huruma yako mama. Kanyage miba nipite, huruma.
Hapo haitebo itanyanyuka kuelekea ndani. Mzee ambaye ameandaliwa kuombea chakula naona yuko mbali, basi mzee wa kanisa anaweza kutusaidia hapa.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ee Mungu, ibariki chakula hiki, wabariki na waliokiandaa, tuwe tupate nguvu za kutumikia vema. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.